بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، الصلاة. Tunaendelea katika risala hii inayoelezea, inasema Al-Mindhar fi bayani kathirin min al-akhta'i ash-shai'a, darubini katika kuelezea makosa mengi yaliyoenea. Sasa ni makosa katika swala. Kosa la kwanza, tarku salati bilkulliya, ni kuacha sala kabisa. Wadhalika kufrun aadhana Allahu wa ikhwanana min dhalik, Allah atukinge sisi na ndugu zetu na ukafiri huo wa kuacha sala. Waqad dallat ala dhalika al-adillatu min al-Qur'ani was-sunnah wa ijma'i al-umma, imefahamisha hilo dalili za Qur'ani na hadithi na itifaki ya umma kwamba mwenye kuacha sala ni kafiri. Qala ta'ala, fa in tabu wa aqamu as-salata wa atau az-zakata fa ikhwanukum fi ddin, wakitubia na wakasimamisha sala na wakatoa zaka, hao ni ndugu zenu katika dini. Waqala ta'ala, ma salakakum fi saqar qalu lam naku minal musallin, lipi lililokutieni katika moto huu wa saqar? Watasema hatukuwa sisi katika wenye kusali. Hizo ni baadhi ya aya zinazofahamisha ukafiri wa asiyeswali. Wa minas sunna, na katika hadithi, hadithu Jabirin anna an-nabiy sallallahu alayhi wasallam qala baina ar-rajuli wa baina ash-shirki wal-kufri tarku as-salah, rawahu Muslimun fi sahih. Mtume anasema baina ya mtu na baina ya ushirikina na ukafiri ni kuacha sala. Baina ar-rajuli wa baina ash-shirki wal-kufri tarku as-salah, baina ya mtu na baina ya ushirikina na ukafiri ni kuacha sala. وروى أصحاب السنن عن بريدة بن الحصيب عن النبي صلى الله عليه وسلم قال: العهد الذي بيننا وبينهم الصلاة فمن تركها فقد كفر. Ahadi iliyo baina yetu na baina yao ni sala. Faman tarakaha, mwenye kuacha sala, faqad kafar, amekufuru. Warawahu Ahmad wa ghayruhu wa huwa hadithun sahih. Hizo ni baadhi ya hadithi zinazoelezea ukafiri wa mwenye kuacha sala. Wa amma al-ijma'u faqad qala Abdullah ibn Shaqiq radiyallahu anhu kana ashabu Muhammadin sallallahu alayhi wasallam la yarawna shay'an min al-a'mali tarkuhu kufrun illa as-salah. Walikuwa masahaba wa Muhammad sallallahu alayhi wasallam hawaoni jambo lolote katika amal kuliwacha ni ukafiri isipokuwa sala. Hawaoni jambo lolote katika ibada kwamba ukiiwacha ni ukafiri isipokuwa sala, ukiiwacha ni ukafiri, kwa sababu ndiyo nguzo kubwa ya Uislamu baada shahadataini. Rawahu Tirmidhi wa ghayruhu bi isnadin sahih. Kosa la pili, taakhiru salati an waqtiha, kuichelewesha sala na wakati wake. Wadhalika mukhalafatu liqauli Allahi ta'ala inna as-salata kanat 'ala al-mu'minina kitaban mawquta. Sala kwa Waislamu ni faradhi iliyowekewa wakati. Qala wal mawqutu al-muqaddaru bil mawaqit, ni iliyokadiriwa kwa nyakati, kila sala imewekewa wakati wake. Fataakhiruha anil waqti alladhi furidat fihi duna udhrin kabira, kuichelewesha sala na ule wakati ambao imefaradhishwa katika wakati huo bila ya udhuru. Kuchelewesha sala bila udhuru wote, hiyo ni kabira, ni madhambi, ni katika madhambi makubwa. Wallahu almusta'an. Sala ya asubuhi kuisali saa 1 asubuhi, sala ya dhuhuri kuisali saa 10. Almuhimu kuchelewesha sala na nyakati zake bila udhuru wote. Na udhuru zinazosemwa zinazotajwa katika sheria ni kusahau na kulala. Huo ndio udhuru ambao unakubalika kisheria Kwa swala kuichelewesha, mtu alilala hakuamka, akaamka asubuhi saa 1 hajasali salatul fajri, huo ni udhuru, hapati madhambi. Lakini hakuna udhuru kwamba alikuwa kazini, hakuna udhuru alikuwa atengeneza nini sijui, la. Udhuru wa kisheria ni kusahau, alisahau kwamba hajasali wakati ukapita, huo pia ni udhuru wa kisheria, hana madhambi, ataisali sala ile hata kama ni nje ya wakati wake, popote atakapokumbuka, wakati wowote anapokumbuka kwamba alisahau, hapo hapo atasali sala hiyo na hana madhambi. Lakini hakuna udhuru mwingine wowote ambao unakubalika kisheria zaidi ya kusahau na kulala. وعن أنس قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول تلك صلاة المنافق، hiyo ni sala ya mnafik. Yajlisu yarqubu shamsa hatta idha kanat baina qarnai shaitan qama fanaqaraha arba'an la yadhkuru Allah fiha illa qalila, rawahu Muslim. Sema hiyo ya kuchelewesha ni sala ya mnafik, anakaa anangojelea jua mpaka likiwa baina ya pembe mbili za shaitan, anasimama halafu anaidona dona ile sala raka 4. La yadhkuru Allah fiha illa qalila, hamtaji Allah katika sala hiyo isipokuwa kwa uchache. Kwa hiyo ni sala ya mnafiki ya kuchelewesha sala mpaka wakati wake ukatoka. Na Allah subhanahu wa ta'ala ameelezea sala hiyo ya wanafiki katika suratul Maun, alladhina hum an salatihim sahun, ambao wanachelewesha sala zao ni wanafiki. Kwa haitakiwi mtu kuichelewesha sala mpaka wakati wake ukatoka kabisa ndio aisali. Qala fa idha kanat tilka salatu almunafiq fakaifa hiya salatu man yuakhiruha hatta yakhruja alwaqtu kulluhu duna udhrin, ikiwa hiyo ni sala ya anayechelewesha mpaka wakati wote ukatoka bila ya udhuru wowote. Fa idha kanat tilka salatu almunafiq fakaifa hiya salatu man yuakhiruha hatta yakhruja alwaqtu kulluhu duna udhrin, ikiwa hiyo ni sala ya mnafik, vipi sala ya mwenye kuichelewesha mpaka wakati wote ukatoka bila udhuru wowote? Kwa ni makosa kuisali sala nje ya wakati wake. Thalithan, kosa la tatu, tarku salati aljamaa lirijali alqadirin, kuacha sala ya jamaa kwa wanaume wenye uwezo wa kwenda msikitini. Tarku salati aljamaa lirijali alqadirin, kuacha sala ya jamaa kwa wanaume wenye uwezo wa kwenda msikitini. Imma daiman mtu anawacha sala za jamaa, au baadhi alawqat, au baadhi ya nyakati haji msikitini, anasali peke yake nyumbani. Katika makosa ya baadhi ya watu ni kuacha sala za jamaa misikitini. Sala za jamaa zinasaliwa msikitini peke yake. Sala hizi za faradhi kwa wanaume zinasaliwa jamaa msikitini peke yake, hazisaliwi nyumbani kwa wale wenye uwezo wa kuja msikitini. Ama mgonjwa hawezi kuja, huyu atasali nyumbani na thawabu anapata. Fasalatu ma'murun an tuqama fil jamaati fil masajid, sala inaamrishwa isimamishwe itekelezwe katika jamaa misikitini. Hii ni sala za faradhi. Sala ma'murun an tuqama fil jamaati fil masajid, inaamrishwa mtu au anaamrishwa hiyo sala inaamrishwa isimamishwe na itekelezwe katika jamaa misikitini, sala ya jamaa. Wal jamaatu wajiba, na jamaa ni wajiba, tena ni wajiba ainiya, ni fardhu ainin. Sala za jamaa kwa wanaume ni lazima misikitini, illa liman kana lahu udhurun shar'iyyun, isipokuwa ambaye ana udhuru wa kisheria, yubihu lahu takhallufa, udhuru ambao unamhalalishia kuacha kuja msikitini, kama hiyo maradhi, yuko safarini, hayuko hapa. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, man sami'a an-nidaa thumma lam yujib Fala salata lahu illa min udhrin, mwenye kusikia adhana kisha asiijibu, yani asiende msikitini, hana sala huyo illa min udhrin, isipokuwa kwa udhuru. Man sami'a an-nidaa thumma lam yujib fala salata lahu illa min udhrin, mwenye kusikia adhana kisha asijibu adhana hiyo, kuijibu ni kwenda msikitini. Fala salata lahu illa min udhrin, hana sala isipokuwa kwa udhuru. Rawahu Ibn Majah wa ghayruhu biisnadin qawi. Wa qala al-Hafidh Ibn Hajar wa isnaduhu ala sharti Muslim. Wa qala ta'ala warka'u ma'ar raki'in, rukuuni pamoja na wenye kurukuu. Ni dalili nyingine ya salatul jamaa kwamba msirukuu mkasali peke yenu peke yenu, rukuuni pamoja na wenye kurukuu misikitini. Na hii ni kwa wanaume peke yao, ama wanawake wao sio sunna kuswali jamaa misikitini, wao sunna na aula ni kuswali nyumbani. Lakini wanaume ni lazima, ni jambo la lazima wanaume kuswali sala za jamaa za faradhi misikitini, kama Mtume alivyosema afdalu salati rajuli fi baitihi illa almaktuba, bora ya sala ya mwanamume ni nyumbani kwake, sala za sunna, isipokuwa sala ya faradhi, hii ni msikitini. Na wanawake nao ni kinyume chake, wanawake bora ni kuswali nyumbani kuliko msikitini. Mtume aliposema la tamna'u ima Allahi masajid Allah wa buyutuhunna khairul lahunna, msiwazuie hawa vijakazi wa Allah wanawake, msiwazuie kwenda misikitini, lakini wajue kwamba nyumbani kwao ni bora kusali kuliko misikitini. Wabuyutuhunna khairul lahunna, nyumbani kwao ni bora kuliko misikitini. Kwa mwanamke kuswali nyumbani ni aula, na maana ya bora ni kwamba thawabu zinakuwa nyingi kuliko kuja msikitini. Kadhalika wale wanaofuata sala za jamaa, pengine labda wanaishi juu ya nyumba hii, wanafuata sala ya jamaa ya hapa ya imamu pamoja na wanaume, bora ni kuswali peke yao. Maana nasikia kuna hoja zinatolewa kwa baadhi ya kina mama wanaoishi hapa juu kwamba kwa nini haitumiki ile maiki ndogo ya kuvaa ile ili wasikie rukuu ya imamu ili wafuate jamaa. La, bora ni kuswali peke yao kuliko kufuata jamaa hii ya imamu. Wa fil hadithi almuttafaq alayhi thumma ukhalifu ila rijalin la yashhaduna as-salata fa uharriqa alayhim buyutahum, kisha mimi niende kwa wanaume wasiohudhuria sala za jamaa, niende nikateketeze nyumba zao. Moja katika hadithi zinazoelezea na kufahamisha wajibu wa sala za jamaa kwa wanaume. Mtume sallam katika hadithi hiyo ndefu alisema kwamba mimi nakusudia kwamba nimwambie mtu asalishe watu wasali, mimi nitoke na baadhi ya watu na mzigo wa kuni, nende nikateketeze nyumba za wale wanaume wasiosali sala za jamaa. Lakini Mtume hakufanya hivyo kwa sababu kule kuna wanawake ambao si lazima waje misikitini, kuna watoto ambao si lazima kusali, kwa hiyo hakufanya hivyo. Lakini vinginevyo Mtume angefanya hivyo kwenda kuteketeza nyumba za wale wanaume ambao hawaji misikitini katika sala za jamaa. Kwa hiyo dalili zinazoelezea wajibu aini wa kila mwanamume kusali jamaa misikitini ni nyingi kuliko baadhi ya maulama wanaosema kwamba sala za jamaa ni sunna, sala za jamaa ni fardhi kifaya, au hawana dalili zozote ambazo zina nguvu kulingana na dalili hizi za wajibu aini wa sala za jamaa misikitini kwa wanaume. Kosa jingine katika sala, adamu tumaninati fi sala, kutokuwa na utulivu katika sala. Adamu tumanina fi sala, kutokuwa na utulivu katika sala. Wa hadha mimma ammat bihi aljahala, hili ni katika jambo ambalo ujinga umeenea katika jambo hili la kutokuwa na utulivu katika sala kwa wale wanaoswali. Wa huwa maasiyatun dhahira, haya ni maasiya yako wazi. Lianna tumaninata ruknun la tasihhu salatu biduniha, sababu tumanina, kutulia katika sala, Ni moja katika nguzo za sala. Sala haisihi bila nguzo hiyo ya tumanina. Lianna tumanina ruknun la tasihhu salatu biduniha. Tumanina ni nguzo, sala haisihi bila nguzo hiyo. Tumanina katika kusimama, katika kuruku, katika itidal, katika sujud, katika julus baina sajdataini, sala nzima lazima iwe ina tumanina. Kwa hiyo sawa mtu anasali peke yake au anasali jamaa, lazima tumanina. Maana wengi katika sisi tukisali jamaa pengine tunao tumanina, lakini tunaposali peke yetu hakuna tumanina yoyote, ni kudona dona tu na kuinuka, na wewe tayari mtu unatoa salamu mbio unatoka. Hakuna sala, kwa sababu hii tumanina ni nguzo. Sala haisihi bila ya nguzo. Qala wa hadithu almusii salatahu dhahiru dalala ala dhalik. Hadithi ya musii salatahu, mwenye kuiharibu sala yake, hadithi hii ina ufahamisho wa wazi juu ya jambo hili la tumanina, kwamba Mtume alimrudisha huyu musii salatahu mara tatu. Kila kisali akija salamu alaykum, tuambia irji fasalli fa innaka lam tusalli, rudi ukasali tena, wewe hujasali. Akaenda akisali, Mtume akimwangalia, akimaliza anamwambia salamu alaykum, irji fasalli fa innaka lam tusalli. Anaitwa huyu Khallad bin Rafi. Sahabi huyu ilikuwa hajajua vizuri kusali, anaitwa Khallad bin Rafi. Mpaka mwisho akamwambia ya Rasulullah, ma uhsinu ghaira hadha, mi sijui isipokuwa hivi nilivyosali, nifundishe sala. Ndipo Mtume akamfundisha sala mwanzo mpaka mwisho. Kwa nini? Ilikuwa hana tumanina katika sala yake, utulivu. Qala wa ma'na tumanina an yatma'inna almusalli fi ruku'ihi wa i'tidalihi wa sujudihi wa julusihi baina sajdataini, ni mwenye kusali kujituliza katika rukuu yake, i'tidali yake, sujudi yake, kukaa kwake baina ya sajda mbili, zote hizi anatakiwa awe na tumanina, utulivu. Bi an yalbatha hatta ta'khudha idhamuhu mahallaha. Tumanina ni kukaa mtu mpaka mifupa ichukue mahali pake, kila kiungo kitulie, ndio hatta ta'khudha idhamuhu mahallaha, mifupa yake kila mfupa uchukue mahali pake. Wala yataajjala bilintiqali min ruknin, asifanye haraka kugura katika nguzo, hatta yatmainna, mpaka atulizane. Isiwe baada ya nguzo anakwenda kwenye nguzo nyingine bila kutulizana. Kila nguzo ina tumanina. Ukisujudu, ukikaa baada ya kusujudu mara ya kwanza, tumanina. Watakhudha kullu faqratin minhu mawdhi'aha, ichukue kila mfupa wake mahali pake. Ndiyo tumanina hiyo, ndiyo tafsir na taarifu ya tumanina. Bi an yalbatha hatta ta'khudha idhamuhu mahallaha, akae ni kukaa mpaka kila mfupa au mifupa yake yote ichukue mahali pake. Wala yataajjala, wala siharakishe, bilintiqali min ruknin, kwa kugura kutoka katika nguzo, hatta yatmainna, mpaka atulizane. Wataakhudha kullu faqratin minhu mawdi'aha, na kila mfupa kila kiungo kichukue mahali pake. Wanabiyu sallallahu alaihi wasallam qala lilmutaajjili almusii salatahu lamma lam yatma'inna irji' fasalli fa innaka lam tusalli. Mtume alimwambia huyo mwenye kuharakisha ambaye ameharibu sala yake, ilipokuwa kwamba lam yatmainna, hajatulizana, Mtume akamwambia rudi ukasali, fa innaka lam tusalli, kwani wewe hujasali. Wa fi hadithi Rifa'ata fi qissati al-musi thumma yukabbir wa yarka'a fayad'a kaffayhi ala rukbatayhi hatta tatma'inna mafasiluhu wa tastarhi, kisha ataleta takbira na atarukuu, aweke vitanga vyake juu ya magoti yake, hatta tatma'inna mafasiluhu, katika rukuu mpaka viungo vyake vitulizane, watastarhi, na vilegee viungo vyake. Thumma yaqula, kisha ndio aseme samia Allahu liman hamida Pale wakati wa i'tidal kuinuka, aseme samia Allahu liman hamida, wayastawiya qa'iman, alingane sawa hali ya kusimama, hatta ya'khudha kullu azmin ma akhadhahu, mpaka kila kiungo kichukue mahali pake, ndiyo tumanina, kutulizana pale katika i'tidal. Baada ya kusema sami Allahu liman hamida, wayastawiya qa'iman, alingane sawa hali ya kusimama, hatta ya'khudha kullu azmin ma akhadhahu, mpaka kila kiungo kichukue mahali pake, atulizane pale katika itidal. Sasa utaona baadhi ya watu yule akishainuka pale imamu kama anachelewa kidogo, labda ile dhikri ya itidali akaizidisha, kuna watu wanafanya fanya hivi, yani baada ya kurukuu hivi, sasa imamu hajakwenda kwenye sujudu anafanya hivi, yani ende haraka haraka yani mbona imamu achelewa? Ushaona makosa, hakuna tumanina hapo.
Wengine mpaka chini namna hii, nangoja tu imamu teremke.
Aiwa, katika sujudu pale makosa mengi sana. Sasa hapo hakuna sala hapo. Lazima tujue kwamba bila tumanina hakuna sala, kama Mtume alivyomrejesha huyo sahabi. Khamisan, kosa la tano, adamul khushu'i fi salah, ni kutokuwa na khushu', unyenyekevu katika sala, wa kathratul harakati, na wingi wa harakati katika sala. Adamul khushu'i fi sala, kutokuwa na khushu', unyenyekevu katika sala, wa kathratul harakat, na wingi wa harakati katika sala. Wal khushu'u ma'nan fil qalbi, khushu' unyenyekevu ni maana yaliyo moyoni, ni maana yaliyo moyoni, kwamba mtu moyoni ana khushu', ana unyenyekevu. Wayakunu bisukuni aljawarihi wal khudu'i lillah, unyenyekevu unakuwa ni kwa kutulizana viungo na kumnyenyekea Allah ndani ya sala. Wayakunu bisukuni aljawarihi wal khudu'i lillah, unyenyekevu unakuwa kwa kutulizana viungo, wal khudu'i lillah, na kumnyenyekea Allah pale ndani ya sala. Waqad imtadaha Allahu ibadahu, Allah amewasifu waja wake hao wenye khushu' biqawlihi walladhina hum fi salatihim khashi'un qad aflaha almu'minun alladhina, hii ni aya nyingine, walladhina hum fi salatihim khashi'un, na wale ambao katika sala zao ni wanyenyekevu. Pia Allah anasema katika suratul mu'minun qad aflaha almu'minun alladhina hum fi salatihim khashi'un, wamefaulu waislamu wale ambao ni wanyenyekevu katika sala zao. Wal anbiya biqawlihi innahum kanu yusari'una fil khairat wayad'unana raghaban wa rahaba wa kanu lana khashi'in, wao walikuwa wakifanya wakiharakisha katika mambo ya kheri na wakituabudu raghaban wa rahaba, kwa kupenda pepo na kwa kuogopa moto. Wakanu lana khashi'in, na walikuwa ni wenye kunyenyekea, ni wanyenyekevu kwetu. Fayambaghi lilabdi an taskuna jawarihuhu, inatakikana mtu vitulie viungo vyake, wayakhshaa qalbuhu, na moyo wake unyenyekee, hata yatimma lahu ajru salatihi, ili zikamilike thawabu za sala yake, apate thawabu kamili za sala. Fa'an Ammar ibn Yasir radiyallahu anhu qala sami'tu Rasulallahi sallallahu alayhi wasallam yaqul inna ar-rajula la yansarifu wama kutiba lahu illa ushru salatihi tis'uha thumunuha sub'uha sudusuha khumsuha rubu'uha thuluthuha nisfuha. Rawahu Abu Dawud wa An-Nasa'i wa ghayruhuma wa huwa hadithun sahih. Mtu anamaliza sala yake na hajaandikiwa isipokuwa ushri tu wa sala yake, au tusi ya sala yake, au thumni au subu au sudusi au khums au robo au thuluthi ya sala au nusu ya sala. Mtu anaondoka katika sala hakuandikiwa thawabu za sala kamili, ameandikiwa ushri tu au tusi tu au thumun au subu au sudus au khumus au rubu au thuluth au nisfu, kulingana na ile moyo wake ulivyokuwa pale katika sala ulikuwa vipi.
Ina maana ukianza kuanzia takbiratul ihram mpaka salamu, moyo wako na khushu uko katika sala, umemwelekea Allah, unapata thawabu kamili. Lakini baada ya takbiratul ihram, imamu akianza kusoma tayari unaangalia sasa katika mambo yako, sasa unashughulika, sijui leo nitakwenda mazoezini, leo nitoka mazoezini, leo nitakwenda kuangalia mpira, sijui Liverpool na nini, sijui huko, bado tu uko katika masuala hayo mpaka salamu, ndio watu wa salamu, huna kitu hapo, hamna thawabu hapo. Umeinuka ukainama ukatoka, hakuna khushu, hakuna lolote, moyo wako haupo pale. Allahu almusta'an. Qala wa sababu naqsi ajriha ikhlalu almusalli bil khushu'i fil qalbi wal atrafi min al yadaini wa nahwihima. Sababu ya kupungua thawabu za sala hiyo ni mwenye kusali kuiharibu ile khushu ya moyo wake. Ikhlalu almusalli bil khushu'i fil qalbi wal atraf min al yadaini wa nahwihima, pia viungo kutoka mikono na mfano wao, ameharibu hiyo khushu yake, na pia viungo vyake havina unyenyekevu. Ikiwa moyo hauna unyenyekevu, na viungo pia vyote vinakuwa havina hiyo khushu na unyenyekevu. Wallahu almusta'an. Huyo, haya ni makosa, baadhi ya makosa yanayofanyika ndani ya sala. Tunatakiwa tujirekebishe. Wengi tuna makosa hayo, tunatakiwa tujirekebishe, tuwe na khushu, tuwe na utulivu, ili tupate thawabu kamili za sala zetu. Wallahu aalam.